Karibu tena kwenye series mpya ya sound design. Hapa tutaangalia namna ya kudesign kick, snare, hi-hat, effects mbalimbali. Lakini kwa leo tutaanza na kick na kusii, kama hujasubscribe basi naomba usubscribe hapo, lakini pia kuna group la WhatsApp jipya nimelifungua. Link iko hapo chini, unaweza ukaklik ikakudirect moja kwa moja kwenye group. Kwenye kudesign sound nitatumia sana Sytrus. Sytrus ni plugin ambayo inakuja moja kwa moja na FL Studio, lakini unaweza kutumia plugin yoyote ile ambayo wewe unaweza kaielewa. Cha msingi iwe na oscillator na ma envelope. Kwenye kudesign kick sana sana tunatumia sine wave. Sababu kubwa ya kutumia sine wave ni kwa sababu sine wave ndio wave ambayo haina harmonics nyingi sana. Kwa hiyo kama unavyoona Sytrus yangu ndio hii hapa, nimeirestore kwenye default setting. Kurestore kwenye default setting unakuja hapa una click, unaona kama unavyoona hii ndio sine wave inayozungumzia. Unaona nikiplay, unaona inalia kama melody ya kawaida kabisa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili uweze kutengeneza kiki lazima utumie pitch. Pitch ndio inayoweza kukusaidia wewe kutengeneza kiki yako. Twende moja kwa moja kwenye pitch envelope. Envelope, huu mchoro unaouona huu ni mchoro ambao unaonesha kwamba pitch yako inaufuata huu mchoro. Ndio maana unaona inavyosikika. Nikiminya muda mrefu, unaona inaanza taratibu, inapanda, inashuka, mwisho wa siku mpaka inakuja kuisha. Kwa hiyo kinachoweza kufanya hapa ni kusogeza attack mbele na hakikisha tempo yangu imewaka ili kuweza kufanya kick yangu ifuate tempo. Nitashusha moja kwa moja mpaka karibia nusu bar, alafu na delete hii hapa release. Baada ya hapo nashusha mpaka mwishoni huku chini. Hebu tusikilize tuone. Unaona ina sound tena kama bado sio kick. Na kitu kingine ninachoweza kukifanya hapa ni kushusha, kupiga semitone za chini. Nataka nishushe 2 semitone down. Kwa hiyo naishusha hii mbili, nikishusha mbili kuja moja maana yake imekuwa semitone moja kwenda chini. Nataka niongeze tena ya pili, maana yake ya pili ukishusha sifuri, ukishusha moja tena hapa inakuwa sifuri. Sasa nakuja kwenye nusu ya moja ambayo ni hii hapa 0.5. Hebu tusikilize. Kwa hiyo mpaka hapo ina sound kama kick angalau. Kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia kwenye kutengeneza kick yako, unaweza kutumia hii hapa volume envelope. Volume envelope hii yenyewe inafanya sauti ya kick yako ifuate huu mchoro. Kwa hiyo utaisogeza attack mbele, unafanya kama ulivyofanya kwenye pitch. Unawasha tempo yako, delete release ili kusababisha ile tail ya mwisho isisikike sana. Baada ya hapo nikisogeza mpaka hapa isikilize. Kama unavyoona nikiincrease hapa, unaona inasikika kama kiki lakini haina nguvu sana. Kitu kingine unachoweza kukifanya hapa ni kuja kwenye hizi hapa hazi, shusha. Hebu ngoja tushushe mpaka 50 kwanza tuone. Unaona imeanza kusikika kama kiki. Kingine ninachoweza kufanya ni kuincrease hii namba ya octave tena. Kwa hiyo unaona nimepandisha mpaka 2400 cents ambazo ni sawa sawa na 2 octave down. Nafikiri mpaka hapa ina sound vizuri. Kwa unachoweza kufanya hapa, unakuja moja kwa moja kwenye Kwenye mixer yako. Unakuja kwenye Edison. Ukija kwenye Edison tunairekodi ile kick hapa. Na click record, then na play. Kwa hiyo utaona imerekodi kick zangu zote nilizoziplay. Baada ya hapo nazidelete hizi za mwishoni kwa sababu sina shida nazo. Baada ya hapo na trim, nataka sehemu ya katikati hii ndio iwepo hapa katikati. Aha. Baada ya hapo naona ina sound kama kiki lakini bado iko weak. Kitu kingine unachoweza kufanya ni kunormalize. Unaona? Lakini unagundua kuna click fulani zinapatikana zinatokea mwishoni huku na mwanzoni. Sasa hizi click zinasababishwa sana sana na endapo wave yako haijagusa zero. Huu mstari ndio zero. Kwa hiyo unakuja hapa then una fade in. Ukifade in, kwa hiyo ukija kwenye fade in unakuja tena na huku mwishoni na kwenyewe una fade out. Baada ya hapo una select yote, control A, unaona nikiplay haina click tena. Kwa hiyo kitu kingine unachoweza kufanya hapa ni kuisave. Nitakuja hapa nita click save. Niki click save utaona kuna faili yangu nimeliandaa kabisa drums demo ili hapa. Kwa hiyo uta save kick, kick 1, unaisave kick 1 demo na isave. Nikisha isave, baada ya hapo na add kick yangu. Kitu kingine unachoweza kufanya ni kuja hapa na kuongeza hii hapa. Kwa hiyo mpaka hapo unaona kick ina sound vizuri. Hebu tujaribishe kwenye nyimbo.
Mpaka hapo nimefika mwisho, na kukumbusha usisahau kusubscribe, gusa link hapo chini kujiunga na group langu jipya la WhatsApp ili tuweze kushauriana mambo mawili matatu, lakini pia usisahau kucomment hapo kama una maoni yoyote, mapendekezo,